Kwa wale wanataka utabiri wa mpira, naona kama itakuwa too much. Ya jana tumemaliza, tumepata tena kama kawaida. As usual, mpige Bwana makofi. Hey, it's too much now. Yani sometimes I don't want to do this. Yeah. I don't want to be known by this. Mwingine amenitafuta jana message, is it si ndio evangelist? Simba na nini?
Na Azam.
Tukamwambia nini?
Simba.
And we are done. Hiyo ilikuwa kwa message. Sifiki tu hapa nasema Chelsea watashinda 2-0. Hiyo inakuwa too easy. Mtu hata afuatilii baada, atakuwa anasikiliza hapo tu anaondoka. Nikisema naona hivi, subiri kidogo nitaongea, unabaki. I'm smart. Okay, kwa hapa tumebaki na watu online. Kwa Tottenham na Manchester tomorrow. I don't advise you to go for Manchester anyways. Early on. Yaani mapema kabisa nakwambia. Kesho tunapoongea na settle, lakini sikushauri ushabikie Manchester. Sawa brother. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka Manchester sasa nini, tuje tuongee kesho kiundani, lakini sikushauri. Simshauri kabisa. I don't advise you. Hamna favor kwenye Manchester. Kwa hiyo tuongee kesho kama tuna deal tena na kupindua ama tunataka tuweke draw, we'll see. Lakini mpaka sasa hivi tunaondoka, sasa hiyo ni Jumapili. Kwa Manchester nitaelezea kesho. Nataka niende kwenye score ngapi ngapi, ndio nataka hiyo ni pinpoint hiyo. That's my idea. Pinpoint kama ni draw nitawaambia 2-2 au nini. I'll tell you.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tomorrow. So far tunavyozungumza, Manchester we are losing and they are losing and this is going to be a funny match. Ninatoa muda kwa mashabiki wa Manchester. Sawa? Na hii nimejifunza kwa babangu, kwa hiyo usishangae, this is how we do it. Kuanzia saa hizi mpaka kesho, kabla sijapanda madhabahuni kesho, ibada ya kesho, ina maana saa 9:30 jioni. Kabla ya saa 9:30 jioni hapa katikati unaweza ukakutana na mimi tukaongea.
Amen.
Natoa tu opportunity, lakini nitakupa vigezo. One of them uwe partner, ujoin partner wa group.
Yes.
Namna gani tunaweza tukapindua meza ya Manchester. Lakini wale wengine ambao mmesikia hapa live tulimalizia hapa. Kwa mpaka kesho kufikia mwisho wa ibada, maana mechi ya Manchester nadhani itakuwa jioni, hata kama baada ya ibada au ndio ibada ikiwa mwishoni. Nitakuwa nimeannounce ninapopanda madhabahuni, nitasema mechi ya Manchester kuna mtu alikuja tuka change or no. Lakini so far mpaka sasa hivi tunavyoongea wamefungwa.
Amen.
Sawa? Hii these are like 3 goals wameruhusu. Nimeona segments jana, nimejaribu kuangalia segment segment. Pindua meza inawezekana. Lakini so far mpaka sasa hivi tunaongea they were losing Manchester. And this is wanaruhusu goal is like 3.
Amen.
Kama itakuwa zaidi that's worse. Lakini these are 3 goals, you know, mtu anafanya mistakes. Kwa hiyo tuna deal na kupindua meza from 3 goals walizofungwa Manchester to 1, something like to 1. Kama watafunga tupindue iwe zaidi au tupunguze deficit ije hata kwenye draw hapa chini.
Amen.
Kwa hiyo tutaongea na watu ambao watanifuata kuanzia saa hizi mpaka kesho saa 8 tutaongea na watu wa Manchester. Alafu tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo kesho ibada nikipanda tu madhabahuni nikumbushe Pastor Blandina, nitasema kama meza wamepindua au ndo mkae hivyo hivyo. I'll say it.
Amen.
Hallelujah. Ambao najua nilisema nikipanda tu leo madhabahuni nitafix swala la mambo ya mpira. Nini Manchester? Nilisema hawatoboi leo. Na leo nilikuwa nishavaa nguo nyeupe. Kwa hiyo nikiwa namaanisha kuanzia Tottenham wafurahi kwa sababu nishavaa rangi yao. Hiyo ilikuwa haina mjadala. Hallelujah. Si kama mnanielewa.
Amen. Amen.
Lakini
Always important. Yeah, I just think that Tottenham are going to definitely be on the front.
Line for Manchester United and Manuel Ugarte.
Look at this.
Great pace, must be!
Oh, wow.
Brennan Johnson continues the hot streak that he's been. To our right-hand side as the whistle for the break. It's Kulusevski, it's two! Tottenham scored early in the first half, and they've done it again in the second period. Of Kasim take this corner kick. Headed on by Sarr, pushed in by Solanke, was it?